Karibu sana wewe ambaye unatutazama asubuhi ya leo kwenye kipindi Command Your Morning. Karibu Jehova Jireh TV. Tuamrishe asubuhi zetu na kuweka mapambazuko mahali pake na kukunguta uovu wote ambao Ibilisi na wakala zake usiku waliokuwa wametufanyia, wametuwekea. Asubuhi ya leo ni siku ingine Mungu ametupa. Ni vyema tukianza na kumshukuru kabla tujafanya jambo lolote. Ni vyema tukamshukuru kabla tujafanya jambo lolote. Ni asubuhi njema, ni siku ingine Mungu ametupa. Anaona kwamba ni vyema, ameona kwamba ni vyema tupatie tena ili tujue kusudi lake juu ya maisha yetu. Hatujaja duniani kulandalanda. Kila mtu ana kusudi lake. Although wengi sana hawajui kusudi, kwa nini wanaishi, kwa nini wapo, kwa nini hawajafa. Mungu ana kusudi na wewe, ndio maana unazidi kuishi, ndio maana amekuamsha asubuhi ya leo. Usijihesabie haki kwamba ni lazima uamke. Hapana, kuna wengine saizi wameamkia mochari, kuna wengine wameamka wamevurugikia kwa kiasi kwamba hata ajitambue yeye ni nani. Wameamka hata wajui waguse wapi, wameamka hata watambue kwamba Mungu yupo. Wameamka asubuhi hata wajui cha kufanya. Kuna mwingine anapitia mateso makali, kuna mwingine anapitia maumivu makali, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yake. Haijalishi unapitia nini, haijalishi mazingira yako ya namna gani, lakini unapaswa kumshukuru kabla tujafanya lolote, kabla tujaingia kwenye kuamrisha asubuhi zetu. Before we go to the commanding of our morning, we need to thank God for this day. We need to thank God for the health He has given us. We need to thank God for the breath He has given us. We cannot say that we are supposed to, we are worthy. No, we cannot say that we are worthy. Lord knows why He has made us to live this day. Lord knows why He has made us this morning work. God knows why He has brought you before Jehovah Jireh TV this morning. We give all the glory to Him. Lord Jesus, we thank you. I can do all things through Christ who strengthened me. Because I've said the Lord for me, I shall not be moved. I've said the Lord always before me. Because He's at my right hand, I shall not be moved. Bwana Yesu, nasema asante asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Tunasema asante kwa yote ambayo umetutendea Bwana. Tunasema asante kwa siku mpya ambayo umetupa tena, ukurasa mpya ambao umetufungulia tena, kitabu kipya ambao umetupa kwenye siku ya leo Bwana Yesu. Kuna yaliyomo Bwana, tuko kwenye ukurasa waliomo Bwana. Hatujui, tunataka tufungue ukurasa hadi ukurasa, saa hadi saa ambayo umetuwekea. Yesu, wewe unajua, sisi hatuwezi kujua chochote, lakini tukifungua, kwa sababu tumeanza na wewe, tumeanza na ukurasa waliyemo, tunaenda kwenye ukurasa wa shukrani Bwana. Tunasema asante kwa kutuwezesha, tunasema asante kwa sababu umetupa hekima, tunasema asante kwa sababu umetupa uzima, umetupa pumzi. Kuna mmoja ameamka, ameamkia mochari. Wanasema mwili wa fulani, hawezi kusema fulani tena, wanasema mwili wa fulani kwa sababu uhai umetoweka. Mtu akitoa akosa uhai tena anakuwa hawezi kuita jina lake, wanasema mwili wa fulani. Bwana Yesu, na mwili unaoza. Yesu, tuko hapa tunasema asante. Asante kwa sababu umetia nguvu za ufufuo ndani yetu. Asante kwa sababu umetuamsha tena Bwana, ili tupase kushukuru kwa sababu fadhili zako za milele. Tunarudi kwa kusema asante Bwana kwa uzima ambao umetupa. Tunasema asante Bwana kwa nafsi ambazo zinaishi, kwa nafsi hai Bwana. Thank you Lord for the living soul that you've given us, that are breathing right now. Thank you Lord for the breath you've given us. Thank you Lord for another new day that you have made. We shall rejoice and be glad in it. Lord Jesus, thank you Lord Jesus. We take authority over this day in the name of Jesus. Tunachukua mamlaka juu ya siku ya leo Bwana. We declare that this day all element force will cooperate with us. Kila kitu ambacho Bwana Yesu tutaamrisha kwamba kitakuwa in our favor Bwana. Hakitatuacha hivyo hivyo. Yesu tunakushukuru Bwana. We refuse to cooperate with the enemy, Lord God Almighty. We refuse to cooperate with the forces of the enemy Bwana. Tunakataa Kushiriki na maadui. Tunakataa maadui kuteka siku yetu Bwana. Tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Kila chochote ambayo shetani amepanga Bwana Yesu kuamrisha hatua zetu kwamba tumfuate, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakufuata wewe Bwana, kwa sababu your word says, Lord, the steps of the righteous person are ordered by you. Lord Jesus, order our steps. May we go on the right path, God Almighty. May we see what you see, God. Tuone kile ambacho wewe unataka tuone Bwana. Tupe macho ya kuona kile ambacho unapaswa tuone. Tushike kile ambacho unapaswa sisi tushike Bwana. Kwa sababu umesema kwamba mikono yetu kokote itagusa itakuwa baraka. Kazi ya mikono yetu itakuwa baraka Bwana. Itatuwekea baraka Bwana. Tuone baraka kwenye siku ya leo Bwana. Tunaondoa hila za shetani ambaye ameweka mbele zetu ili tusione baraka kwenye siku ya leo, ili tusione Bwana. Tunaondoa roho ya kulalamika kwenye siku ya leo Bwana, roho ya kulalamika Bwana. Tunakuhitaji Bwana. Unagisi wote ambao wamekuwa wametia kwenye siku ya leo tunauondoa kwa damu yako Yesu. Tunazidi kusema asante kwa sababu tunavitambua kwamba tumeanza na wewe, tutakuwa na wewe. Asante kwa kibali ambao umeweka mbele zetu Bwana, kwa sababu neno lako linasema kwenye Yohana 22:29 kwamba dhabihu za shukrani zinaleta kibali. Yesu, asante kwa kibali ambao umetupa siku ya leo. Umetupa kibali kuwepo siku ya leo Bwana. Umetupa kibali kukuona siku kama ya leo Bwana. Yesu, nasema asante asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu mwaminifu, Mungu ambaye anatenda maajabu, Mungu ambaye hajawahi kupungukiwa na lolote, Mungu ambaye mkono wako sio mfupi. Hata na sasa huyo mtu ambaye anatufuatilia kwenye Jehova Jireh TV utamgusa Bwana. Asante Yesu, kwa sababu tunatuma neno lako na neno lako liponya Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunatuma neno la shukrani kwa kila mtu ambaye anatutazama asubuhi ya leo. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu wewe unaweza kila jambo. Kila wewe ambaye aliumba mbingu na nchi, tunasema asante. We put down every negative energy plan to operate against our life today, this morning, God. Tunaharibu kila nguvu ambazo zimepanga kuharibu siku yetu asubuhi ya leo Bwana. Tunaharibu hizo nguvu na tunasema asante kwa sababu Bwana umetupigania, umetupa ulinzi usiku kucha Bwana. Usiku kucha Bwana umetupa ulinzi. Sisi na akina nani Bwana? Kuna vita tumeviona, wengine tumeona kwenye ndoto, wengine hata usiku kucha tumeona kwenye macho, lakini Bwana umetupigania. While we are sleeping, the enemy came and planted evil. Planted all the evil. Bwana Yesu, hujaruhusu huo uovu utendee kazi. Tunakushukuru sana. Hujaruhusu huo uovu ambao Ibilisi ametuwekea kwenye siku zetu, ametuwekea kwenye miili yetu ufanye kazi. Ndio maana tumeanza na wewe kwa kushukuru kwa ulinzi mkali ambao umetuwekea. Umekuwa ukuta wa moto juu yetu wakati tumelala. Bwana Yesu, tunasema asante. Malaika wa malaika zako ambao ametuma usiku watulinde ili mwovu Ibilisi asituone, asituguse. Asante Bwana kwa ulinzi wako mkali. Yeah. Asante Bwana because you've been watchful over us, Lord. Asante Yesu. Tunasema asante kwa hii miili ambayo umetupa. Tunasema asante kwa afya njema hii. Tunasema asante hata kama kuna mtu ambaye amempitia. Bwana Yesu, neno lako linasema kwamba shukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ya mapenzi yake. Sijui unapitia ugumu gani, sijui unapitia maumivu gani. Mshukuru Mungu kwa sababu hayo ni mapenzi yake. Utukufu wake utaonekana kupitia shida yako. Mshukuru Mungu kwamba utukufu unaenda kuonekana. Mshukuru Mungu kwamba kwa magonjwa ambayo sugu ambayo amekupata, kwa sababu ojefa utukufu wa Mungu unaenda kuonekana. Hata kama umeoza kiasi gani, hata kama hali yake imeoza kiasi gani, hata kama hujui unaenda wapi, hata kama hujui cha kufanya, mshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Ndani ya sekunde moja Mungu anaweza kubadilisha kile, kufuta machozi yako ndani ya sekunde moja, ndani ya dakika moja. Mungu ni Mungu, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya saa ambayo iko mbele yako, kwa ajili ya masaa ambayo iko mbele yako. Tunasema asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunasema asante Yesu kwa sababu kila tunaenda kuona utukufu wako kwenye siku ya leo. Tunasema asante Mungu, wewe unastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu, hujawahi kupungukiwa.
Tunasema asante kwa sababu unaenda kutuongeza. Tunasema asante kwa sababu uponyaji unaenda kupatikana. Tunasema asante kwa ajili ya uponyaji ambao unaenda kupatikana. Tunasema asante kwa ajili ya ufufuo ambao umeweka ndani yetu, kwa sababu kuna vitu vinaenda kufufuka. Ndio maana umetufufua sisi wakati tumelala, umetufufua ili tufufue na vile ambavyo tulikuwa tumekata tamaa navyo. Yesu, tunasema asante. We thank you, Lord. We give you the glory, give you the praise. We thank you, Almighty Jesus. You are the God of gods. You are the Lord of lords. You are the King of kings. You've never gone short of anything. Even right now, I know you're going to do. We thank you, Jesus. We give you the glory, give you the praise. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. This is the day that you have done. We shall rejoice and be glad in it. We dismount any pattern and intercession capture this day. Whenever such intercession, certain prayer null and void. We start there from the hands of the enemy in the name of Jesus. We shall excel this day. Tutafaulu siku ya leo. Tutapenya siku ya leo. Hakuna ambayo kitatuzuia siku ya leo, kwa sababu tumeanza na wewe Bwana. Tunahitaji tutembee na uwepo wako Bwana. Tumeanza na wewe Bwana. Hakuna kitu ambacho kitashinda Bwana. Ayubu anasema kwamba amewahi kuamrisha asubuhi yako tangu siku zako za kuzaliwa. Amewahi kuamrisha asubuhi yako Bwana. Tumekuja mbele zako Bwana ili tupate kuamrisha asubuhi zetu Bwana. Tuweke mapambazuko mahali pake Bwana. Mapambazuko mahali pake Bwana. Yesu wa Nazareth, mapambazuko yale ule mwanga wa kwanza, ule mwanga wa asubuhi Bwana. Umesema tuweke mahali pake. Huu mwanga tunaweka kwenye siku yetu Bwana ili tupate kuona vile ambao umetuwekea. Tuweke kwenye huu mwanga, tunauweka kwenye kila eneo ambao shetani ametutangulia, ili tujue hila zake, ili tujue mipango yake, tusidumbukie kwenye shimo mbaya ametuweka mbele zetu Bwana. Asante Bwana kwa kutupa huu mwanga wa asubuhi Bwana, kwa sababu tumeweka mahali pake Bwana. Tunaweka kwenye ofisi zetu, tunaweka kwenye kazi zetu, tunaweka kwenye biashara zetu, tunaweka kwenye elimu ya watoto wetu, tunaweka kwenye mashule ya watoto wetu Bwana. Na kile eneo ambalo tunaenda kuwa siku ya leo, tunaweka hii mapambazuko kwenye magari zetu Bwana, ambao tunaenda kupanda Bwana. So kila tukienda Bwana, hiyo nuru tutangulie Bwana, tusitumbukie kwenye shimo, so that we don't become the prey of the enemy. Tunajua tunawinda sana Bwana Yesu, popote ambao shetani ameweka mawindo yake, ameweka mitego yake, tusiwe mawindo kwake Bwana. Hiyo nuru yako iende mbele yetu, nuru mapambazuko yaende mbele zetu Bwana, tuweke kila mahali kokote ambapo tutakuwa siku ya leo Bwana, hiyo nuru tutangulie. Tunaweka kaskazini, magharibi, mashariki, kila eneo tunaweka kila eneo ambayo tunaenda kuwa, tunaweka angani, tunaweka ardhini, tunaweka kila eneo, tunaweka kila eneo Bwana Yesu, popote ambapo tutapita wajue kwamba tunapita sisi, tunakuja sisi, wanasema ni wao wenyewe Bwana. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu mkuu kwa sababu hujawahi kupunguka na lolote. Najua na leo Bwana tumeanza hivi siku, tumeanza hivi, lakini Bwana unaenda kutuongezea. Asante Yesu, because you're going to increase us. Lord Jesus, we thank you because you're going to do us new things. This is the new day. You're going to make us new. We soak ourselves in the blood of Jesus. According to 2 Corinthians 5:17, to become a new creation. Tunaitia damu yako Yesu asubuhi ya leo. Tunaitia damu yako Yesu asubuhi ya leo. Tunajitakasa kuondoa kila uovu, kuondoa kila laana, kuondoa kila mihuri tumepigwa ya kushindwa. Bwana Yesu, tuondoe hizo lama zote ambazo tumewekea, mihuri zote ambazo tumewekea, ili tuwe wa kushindwa, ili tuwe wa kukosa. Bwana Yesu, tunazifuta kwa damu yako. Damu ambayo inanena mema, damu ambayo inaharibu kila nguvu za giza, damu ambayo inaharibu kazi za ibilisi, kwa sababu neno lako linasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu, asubuhi ya leo tunaitia damu yako kwenye siku yetu na kuitakasa na kuisafisha. Hakuna uovu wote ambao umepangwa siku ya leo utafanyikiwa. Hakuna uovu wote. Tutafikia hatima yetu ya siku ya leo Bwana. Hatutarudi nyumbani mikono mitupu Bwana. Tutarudi na dhabihu za shukrani na kukutolea na kuzidi kutolea wewe na kukujengea Bwana Yesu. Tunaomba hekima, tunaomba maarifa, tunaomba maarifa Bwana, tunaomba kibali siku ya leo Bwana. Asante Yesu.
Asante Mungu. We start the day from the hands of the enemy this morning, God. Spirit of favor, counsel, might and power, come upon us in the name of Jesus. We shall excel this day. Nothing shall defile us. Oh God Almighty, we shall possess the gates of our enemies. Malango ya maadui zetu tutayamiliki siku ya leo. Hakuna shida kwako Bwana, hakuna jambo gumu kwako Bwana. Umetupa nguvu na sasa tunasema asante kwa nguvu ambayo umetuwezesha, umetupa, umewekeza ndani yetu Bwana. Oh Lord God Almighty, chochote ambacho ulikuwa wanakandamiza usiku kucha Bwana Yesu, kwa sababu tu nguvu ya ufufuo tunayo Bwana Yesu, kipate kuonekana, ukifufue tena tupate kusimama kwenye nafasi zetu Bwana. Walikuwa wametukandamiza, tusimame na kwenye nafasi yetu Bwana Yesu. Asubuhi ya leo tunahitaji tusimame kwenye nafasi zetu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mkuu. Asante Yesu kwa sababu wastahili sifa na utukufu. Lord, we anoint me for greatness. Anoint me for gladness this day. Bwana, nipake mafuta ya kuwa mkuu siku ya leo. Nipake mafuta ya kufanya vitu vikuu siku ya leo Bwana. Mafuta yako yafurike juu yangu. Let there be an overflow, Lord Jesus, so that I can do exceeding, Lord, this day. Nifanye zaidi na zaidi Bwana. Nifanye na zaidi na zaidi. Ile mipaka shetani ameniandikia siku ya leo, niondoe kwa jina lako Yesu wa Nazareti. Nituiondoe kabisa. Ajue kwamba wewe ni Mungu. Ajue kwamba tunakuabudu wewe. Hakuna Mungu mwingine zaidi. Ukisema ndio, mwanadamu hawezi kusema hapana. Ukisema ndio, hata hapana ziwe ngapi, shetani hawezi kusimama. Hata kama atachelewesha, hawezi kusimama. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakupa sifa na utukufu. Wewe ni Mungu wetu. Nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Nasema asante kwa sababu umetuwezesha. God has created us to do certain work. Bwana Yesu, tuone hiyo kwa nini umetuumba. He has created you to do certain work, not evil one, God. Lord Jesus, tuumbie moyo mpya siku ya leo. Tupate kuona mambo mapya siku ya leo Bwana. Asante. We commit unto this day into your hands, Lord Jesus, so that the assignments you have given us, we fulfill them. We shall do good. We shall excel this day. Lord Jesus, we shall do your work. We shall be the agent of peace today, God Almighty. Tutakuwa wakala wa amani siku ya leo Bwana Yesu. We shall trust in you, Lord. Tunakuamini wewe Bwana. Tunakuamini wewe Bwana. Tutaamini wewe Bwana. Hatuamini kwa wenye vitu vingine. We can never be thrown away. Hatutapotezwa. Hatutapoteza mwelekeo Bwana. Wote ambao wamepanga kutupoteza mwelekeo siku ya leo, kutupa gari ambao tupande magari ambayo hatatufikisha kwenye hatima zetu Bwana. Tunakataa kupanda magari ambayo hatatufikisha kwenye hatima zetu Bwana. Yesu wa Nazareth, tunapanda gari lako litufikishe kwenye hatima yetu ya siku ya leo Bwana. Tunakushukuru Yesu kwa sababu wewe ni mkuu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe umetupa maisha, umetupa kibali mbele zako Bwana. Tunaomba kibali mbele zako Bwana. Tunazidi kukiomba kibali. Paa umetupa kibali cha kuamka. Tunaomba kibali chako. Tuendelee kuwa mbele zako Bwana siku ya leo. Tusipungukiwe na lolote Bwana. Tusifanye kazi kwa kupoteza muda, ile tufanye kazi kwa faida yako na kwa mapenzi yako Bwana. We shall walk every day in victory, Lord Jesus, in the liberty, Lord Jesus, on the Spirit, Lord Jesus. Receive the mouth and wisdom which our adversaries are not able to resist, God. Lord Jesus, wale wakandamizaji, wale ambao watesa wa maisha zetu, the tormentors of our life, they don't see us today, God. We give you the glory. We bind all the evil spirits that are attacking us in the name of Jesus. Tunafunga malango ya madui ambao wanataka kuharibu siku yetu Bwana. Tunafunga milango yao ambao wanataka kuingilia ili wafunge siku yetu Bwana, ili wafunge riziki zetu Bwana, ili wafunge vipato vyetu Bwana, ili watufungie Bwana yetu. Tunafunga malango yao, hawatatuona tena. Eneo lote wametufungia kwamba tuingie tukose, tuingie tukose kibali. Bwana Yesu, tunafunga hayo malango kwa jina la Yesu. Siku ya leo itakuwa ya baraka Bwana.
Na hayo magari wametusetia, vyombo vyote wametusetia ili tuvipande, tukose mwelekeo. Bwana Yesu, tunakataa kupanda hayo magari kwa jina la Yesu. Tupe roho ya utambuzi Bwana, tupe macho Bwana, tuone kwamba hicho kitu hata kama kinaonekana vizuri kiwe siwe sehemu yetu Bwana. Tunakuhitaji Bwana Yesu. Au watu, magari yanaweza kuwa watu Bwana Yesu, au watu ambao wamepangwa siku ya leo ili kutufanya watupeleke mahali ambao si sahihi Bwana. Tuwagundue Yesu. Tupe roho ya utambuzi, tupe macho Bwana, tupe masikio, tupe sikio Bwana la kusikia neno lako, la kufuata wewe Bwana. Yesu wa Nazareth, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante Bwana. Oh Lord, deliver me from all that seems to be right. Bwana, tuondolee na vitu ambavyo tunaona kwamba viko sawa kwenye maisha yetu, lakini Bwana, let your will be done. Mapenzi yako yatimize. Tumeona kwamba vitu viko sahihi, kumbe ni magari ambayo yanatupeleka sehemu ambayo si sahihi Bwana. Siku ya leo Bwana, hivyo vyombo ambavyo tunaona sahihi Bwana Yesu, tumevipanda, tumekosa mwelekeo. Yesu wa Nazareti, tunakataa kupanda magari Bwana mwelekeo Bwana. Bwana anatupeleka kuzimu, Bwana anatupeleka kwenye mauti, Bwana anatupeleka kuua ambayo tumeweka ndani yetu Bwana. Wawe watu Bwana, wawe mafarasi ambao yameandaliwa kwa miungu wa roho Bwana, tunakataa kuyapanda kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Ni Mungu ambaye anatenda kila kucha. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Wewe ambaye unatutazama asubuhi ya leo, karibu kwenye kipindi Command Your Morning. Karibu kwenye kipindi Command Your Morning. Tuamrishe asubuhi zetu. Kuna mtu mmoja ameamka asubuhi ya leo, ameamka sasa hivi. Ni kipindi Command Your Morning kwenye Jehova Jireh TV. Karibu sana, karibu sana, kwa sababu wewe na wewe. Karibu sana kwa hii kipindi cha siku ya leo. Tunataka kabla tujaanza kuamrisha kabisa, kuondoa, kuamrisha kabisa siku kuweka kwenye mikono yetu. Tunataka tuangalie kitu kimoja. Gari, vyombo ambavyo vimekupeleka kwa hatima yako. Chombo ambacho cha kupeleka kwenye hatima yako ya siku ya leo. Chombo cha kupeleka kwenye hatima yako ya maisha. Chombo cha kupeleka kwenye hatima yako kwenye maisha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Jeremiah, the book of Jeremiah chapter 29, kitabu cha Jeremiah chapter 29 verse 11. The Bible says, I have good plans for you, not evil ones. Tusome pale. Kumbuka kwamba tunataka hayo magari ambayo hivyo vyombo, magari, vyombo ambavyo vimetengenezwa na Ibilisi ili kutuondoa kwenye hatima yetu, kutuondoa kwenye safari ya hatima yetu, kutupeleka mahali ambapo kutuchelewesha kufika kwenye hatima zetu, kutuchelewesha. Ibilisi ametengeneza magari yake ili tuchelewe kufika kwenye hatima zetu, ili tusione hatima zetu mapema. Wakati mwingine hata hatuzioni kabisa. Tunapeleka mahali mtu, kuna watu wengine wamekufa kabla hawajafika kwenye hatima zao. Ibilisi amewafanya kupanda magari ambayo hawafikishi popote. Shetani amewafanya kupanda magari ambayo hawafikishi popote. Kuna gari shetani amekuandalia siku ya leo kwamba unalipanda usifike mali sahihi, usifanye kitu sahihi, yani likupoteze, likugandamize. Gari ambayo ni mbovu, gari ambayo halina engine, gari halina brake, brake hazifanyi kazi, gia hazifanyi kazi. Ibilisi amekuandalia gari bovu. Yani utafanyaje kujua kwamba hiyo gari ambayo imeandaliwa sio hiyo gari ambayo unampanda sio? Magari yanaweza kuwa wanadamu, magari yanaweza kuwa wanadamu. Ibilisi anakuandalia mtu ambaye hata kufikisha kwenye hatima yako. Mungu Yesu anakuandalia mtu ambaye anakwamisha hatima yako, ambaye anakuchelewesha usifike kwenye hatima yako. Asubuhi ya leo tunataka tujue magari gani ambayo shetani amekuandalia ili usifike kwenye hatima yako, na magari ipi ambayo yanaweza kufikisha kwenye hatima yako. Ni vyema sana. Maisha ya watu wengi wameharibika kwa sababu ya kupanda magari ambayo sio. Mpaka leo hii wanajuta, wamepanda magari ambayo sio.
Unakuta mtu anapanda gari ambayo sio gari la kumchelewesha, gari la kumkwamisha, gari la kumletea ajali, la afie njiani, gari la kumweka kwenye gereza maisha yake, kifungo cha maisha. Kumbe hilo gari alipanda linampeleka kwenye kifungo cha maisha. Gari ambayo amepanda linaenda kumkwamisha, linaenda kumuua, linampeleka kuzimu. Magari ya hatima yako, gari la hatima yako, gari ya hatima yako. Hatima ni maisha yako, hatima ni maisha yako, hatima ni mpango Mungu amekupangia. Hatima. Let's read there the book of Jeremiah chapter 29 verse 11. It's a common Bible verse for those who are Bible readers. Biblia inasema hivi: For I know the thoughts I think towards you, says the Lord, thoughts of peace, not of evil, to give you an expected end. Unexpected end. Unexpected end. Maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Sasa hii Ibilisi, shetani yeye ana mawazo mabaya, sio ya amani. Yaani yeye anawaza mawazo ambayo si ya amani, anawaza mawazo, yani anakuwazia mabaya tu, anawaza yani maovu tu. Lakini Mungu anasema kwamba yeye ana mawazo mazuri juu yako, ana mipango mizuri juu yako. He has good plans for you. He doesn't have good, he has good plans for you. He has good thoughts for you. But the enemy has bad plans for you. That's why he has prepared you a wrong vehicle. A wrong vehicle to take you to your destiny. To make you not reach your destiny. To make you not fulfill the purpose why in this world. Yani amekuandalia gari usitimize ndoto zako. Ndoto zako ni hatima yako. Usitimize maono yako. Jana tulikuwa na ibada nzuri sana ya macho. Moja ya macho ambayo mwalimu Sarusha Macha alitufundisha ni ndoto, visions, maono. Wengine hawana macho ya ndotoni, yamefungwa kabisa kwa kiasi kwamba ukiota ukumbuki chochote. Jua kwamba gari lako la hatima yako shetani ameliteka. Gari la hatima yako shetani ameliteka. Kama ukumbuki ndoto, kama unaona kama wote, shetani ameteka hatima, gari la hatima yako ameliteka. Amelikwamisha mahali, liko kwenye matope fulani, limekwama. Hata lipiga gia hivi, difu zimekufa. Ameshang'oa zile gia, amezing'oa. Imekuwa stuck. Kwamba wewe basi tena. Unahitaji kutambua gari lipi ambalo linakufisha kwenye hatima yako. Kuna magari mengine mazuri sana ukiona kwa macho, kumbe anaenda kukuua, kumbe anaenda kukuhamisha. Amen. Mungu ana mpango mizuri juu yako, wala kuazie mabaya kama shetani. Nataka kukupa mwisho mzuri. Yeye ana mwisho mzuri juu yako. He has a good destiny for you, a good end for you. Mara zote kwa na Mwalimu Richard Mwasha anasema hivi, ukianza vibaya imaanishi kwamba utamaliza vibaya. Kuna watu wengi kwenye Biblia wameanza vibaya, lakini hatima zao Mungu aliingia katikati na kuondoa. Mungu amewapa gari katikati ya safari. Mungu amewapa magari ya kufikisha kwenye hatima zao. Mungu amewapa magari. Magari mengine yanaweza kuonekana mabovu, kumbe ni yeye hayo ambayo yanaenda kufikisha kwenye hatima zako. Kuna magari ambayo yamechoka, lakini yeye hayo ambayo yanakufikisha kwenye hatima yako. Kuna magari ambayo yanaweza kuwa mazuri sana, kumbe hayo ambayo yanaenda kupoteza mwelekeo. Unaona kwamba yani yanakaa sana, yanakaa sana, yana spidi sana, haya ambayo atanifikisha. Kumbe hiyo spidi amekuja nayo ni hatari, wanaenda kupata tu ajali bure, wanaenda kupoteza mwelekeo, wanaenda kuondoa kwenye ramani ya hatima yako, ya kuendea hatima yako.
Amen. Hey, ni kweli. Kila Mungu ametuumba hapa. Kila mtu Mungu amemuumba kuja duniani. There's a space for you. By the mere fact in this world, your destiny. Mungu hawezi kuleta duniani hapa bila kuwekea sehemu wewe kuishi, bila kuwekea na portion yako. You have your portion in this world. You have your purpose in this world. Kabla Mungu hajamuumba mwanadamu, hajamuumba Adam, alimwekea bustani ya Eden na kuweka kila kitu. The same applies to you. Bwana, tazama asubuhi ya leo, kabla hujaja duniani, Mungu tayari alikuwa amekuandalia, lakini shetani walipotua hivi, shetani alikuwa tayari gari lako shetani kuna mazingira fulani yametengenezwa kwa kiasi kwamba hizi mila, desturi, matambiko, vitu vyote vya kimizimu mizimu wamekuweka kwenye gari, vimekwamisha gari lako, limechukua gari lako na kupa gari ambayo sio ya kufisha kwenye hatima yako. Wamekufanyia vitu vya ajabu, wameweka mafuta ambayo sio kwenye gari lako, badala ya kuweka petrol wameweka diesel. Hauwezi kufika mpaka hilo tanki, wale waendesha magari, mpaka hilo tanki liwe empty, liwe kule emptied, kwa maana wameweka diesel wakati gari lenyewe la petrol. Hauwezi kufika popote. Gari lenyewe limechoka. Wakati mwingine hata lifanyiwe service, yani wamekwama, wameng'oa gia, lipo tu, halina, hawezi kwenda popote, wamekukwamisha hayo magari of your destiny. Who has taken your vehicle of your destiny towards your destiny? Who is the driver of the vehicle of your destiny? Nani dereva wako wa hiyo gari lako linakupeleka kwa hatima yako, kwa kiasi kwamba anakuchelewesha, kwa kiasi kwamba amekupitisha kwenye njia ambayo sio sawa, anakuzungusha, amekuzungusha, ndiyo amekuzungusha, lakini Mungu anakuwazia mema. Hata kama watakuchelewesha, mimi na hakika utafika tu. Hata kama watakufanya utue kwenye sehemu ambayo si sahihi, lakini mradi unapumua na Mungu uko na wewe, utafika tu. Utafika tu. Wamekupandisha magari ambayo sio. Wamekupandisha magari ambayo sio. Wamekuweka kwenye gari sio. Wameacha gari lako na kupandisha gari sio. Kuna magari mengine nimesema kwamba yanaweza kuonekana sio, lakini ni hayo hayo Mungu amekupangia ambayo ya kupeleka kwenye hatima yako. Especially wale watu ambao wamecheleweshwa. Unaona gari ambayo unapanda, unaona kwamba la kuchelewesha, lakini ni hivyo Mungu ameandaa, yani upande hilo gari hilo ufike. Wewe ulijiwekea gari zuri, Mungu anaenda kutoa kwenye hilo gari, akuwe kwenye gari sahihi, akuwe kwenye gari sahihi. Kabla Mungu hajamuumba Adamu, alimwekea gari lake, alimwekea bustani yake ambayo ya kumfikisha kwenye hatima yake, alimwekea kitu. Na sisi pia Mungu amesema hivi, ana mawazo mazuri kwetu, sio mabaya, sio mabaya, sio mabaya. Ana mawazo mazuri kwetu, sio mabaya, na kutufikisha mali na mwisho wetu mzuri, sio mbaya. Kuna Ibilisi amekatisha watu wengine, Ibilisi amefanya wasifike kwenye hatima zao, wamewaua kabla hatima zao. Anajua kwamba una kitu kikubwa sana, hatima yako inawindwa, kwa sababu wewe ukiona unawindwa sana, jua kwamba hatima yako ni kubwa. Shetani anajaribu kuweka kwenye magari ambayo sio. Kila ukipanda unatoka, unaona hapa anakuletea lingine, anakuletea lingine, yani kuchelewesha tu, anakupeleka mahali sio sahihi, anakupandisha magari ambayo sio sahihi. Hilo gari umepanda siku ya leo, tunataka tuamurishe siku yetu. Tunataka tuamuru kwamba asubuhi ya leo kila chombo ameniwekea ili kunipeleka mahali ambapo si sahihi, Bwana Yesu, natuma moto, kiwake moto sasa hivi, na gari sahihi lifike mapema kwa jina la Yesu, na gari sahihi lifike kwa wakati kwa jina la Yesu. Mungu achelewi wala hawai, yeye anafika wakati. Hilo gari wamekupandisha ambayo haiwezi kufikisha popote, tunavunja na kung'oa hiyo magia kwa jina la Yesu. Likwamia hapo, alafu gari la Mungu lishuke, ndege ya Mungu ishuke, ikupeleke mahali sahihi.
Huyo mtu ambaye amekupangia asikufikishe popote, wa kukuchelewesha tu. Kila ukifanya kitu unaona anakuchelewesha tu, anakupeleka mali, kumbe anakupeleka mali ambayo sio sahihi. Bwana Yesu, tunakata mawasiliano yote, tunakata mawasiliano yote kwa vyombo ambavyo sio sahihi, kwa vyombo ambavyo sio sahihi tunakata mawasiliano. Radio call zote ambazo zinatumika kwenye mlengo wa roho ili kutuunganisha kwenye njia ambayo sio sahihi, tunazizima kwa jina la Yesu. Satellite zote ambazo zimesetiwa ili kutuongoza kwenye zituongoze kupeka zitupotezee mwelekeo, tunazivunja sasa hivi. Antena zote ambazo zimeunganisha na miili yetu na hatima zetu tunazivunja kwa jina la Yesu. Signal itapatikana kwa upande wa Ibilisi, kwa upande wa mwovu shetani, signal zitapatikana. Hawatajua tunaendelea wapi, hawatatuteka kwa jina la Yesu, hawatatuteka njiani. Signal zote tunaziharibu za kujua kwamba tunaenda wapi. Jinsi Biblia ametuwekea chip ambayo ameweka kwenye miili zetu, kwamba kila eneo tunaenda wanatumonitor. They are monitoring us so that they can take us a wrong direction. All those chips, we destroy them. Tunaharibu kila kitu ambayo amewekeza ndani yetu. Watu wao wanajua saizi tunafanya nini, muda huu fulani wanafanya nini. Kwa kila tukifika hatima yetu tunapoteza. Bwana Yesu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Utume malaika zako Bwana. Kila gari wameandaa ya kutupoteza, ya kupeleka mahali ambapo sio sahihi, siku ya leo tunakataa kuyapanda. Tunayavunja vunja, tunayabomoa bomoa, tunang'oa gia zote, tunaharibu injini za magari, tunaharibu, tunakausha, yatakosa mafuta kwa jina la Yesu. Hatutaenda mahali ambayo Mungu utapanga wewe, kwa sababu ana mipango mizuri juu yetu. The righteous cry, you hear their voice. Hear our voice this morning, God. We call for the right vehicles, God. We call for the right vessels, God. We call for the right boats, God Almighty. Hilo gari ambalo umeweka kwetu Bwana lipate kupatikana asubuhi ya leo. Yesu, tunakuhitaji. Tumepanda magari mbalimbali, kumbe tumepanda magari ya kuzimu. Tumepanda magari mbalimbali. Tumepanda magari ya tumepeka makaburini. Tumepanda magari mbalimbali, kumbe tumepanda magari ya kutupeka pangoni. Tumepanda magari mbalimbali, kumbe tumepanda magari ya kutupeka jela. Tuwe wafungwa wa maisha. Yesu wa Nazareti, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Tuondoe, tutengeneze njia zetu Bwana. Tengeneza njia zetu Bwana. Tusipotee Bwana. Tusipotee Bwana. Hivyo vyombo ambavyo vimeandaliwa, mabaiskeli ya kutuchelewesha, virikuu vya kutuchelewesha, Bwana Yesu, tunavivunja vunja. Wametuwekea kobe, tupande kobe, yaani tuchelewe, wametuwekea tupande kono kono. Bwana Yesu, ili tucheleweshwe, ili tupoteze mwelekeo, ili tufike mapema, ili tusifike kabisa. Yesu wa Nazareti, tumeota tunaota kono kono, kumbe ni chombo ametuwekea mbele zetu tusifike mapema, tukose mwelekeo, tusifike kabisa. Hizo vyombo vya konokono Bwana ameweka mbele zetu, viumbe konokono wameweka kwenye maisha yako, hiyo usifike. Kiumbe ambacho cha kukusherehesha, kiumbe cha kuua hatima yako, kiumbe ambacho kinaleta maharibifu, kiumbe ambacho kimekuwekea mipaka, usifike popote. Hicho konokono, kobe ya kuchelewesha, ndiye ana mwendo, lakini ana kitu ambacho unatakiwa kufanya ndani ya siku moja unakifanya ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mzima. Kitu ya siku moja unakifanya ndani ya mwaka. Kumbe amepanda gari la kobe, kumbe amepanda gari la konokono. Yesu wa Nazareth, chochote ambacho amepanga siku ya leo ambacho tufanye, roho ya konokono tunaiondoa kwenye maisha yetu. Magari ya konokono tunaondoa kwenye tunayaua kabisa kwa jina la Yesu. Tunatekeza na moto ulao. Wewe Mungu ni Mungu, ni moto ulao.
Yesu, wewe ni moto ulao. Tunaita huo moto ushuke sasa hivi kwa kila chombo ameandaa kwenye siku ya leo, cha kutuchelewesha, cha kutukwamisha, cha kutuua, ili tusifike kwenye hatima yetu. Yesu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Ingilia kati Bwana. Owe wewe wewe. Tuma malaika zako Bwana. Wa madereva yetu. Watupeke mali sahihi Bwana. Watupeke mali sahihi Bwana. Oh God Almighty. Neno lako linasema kwenye kitabu cha Isaya 42 sura 22. But these people have been robbed, spoiled. They are all them snared in the halls. They are hid in the prison houses. They are for the prey. None delivers. For the prey, the spoil. None says restore. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kuwa matekwa. Watu wengi wamekuwa matekwa. Wametekwa, magari yao wametekwa na wamekuwa matekwa. Magari yao yametekwa na hakuna anayesema arudishaye. Lakini kwenye msimu huu kuna Mungu ametuma mtumishi wake Kwana Mwalimu Sir Richard Mwacha. Wamekuwa mateka kwa muda mrefu, wamekuchelewesha, wamepindisha kesho yako, wamepindisha kesho yako, wamepindisha kesho yako. Uone mbele wala nyuma, uone mbele, uone kwa kutokea. Kumbe wametuma gari la ya kukwamisha kwenye kona. Wamekuwa mateka, wamekuwa mateka. Kumbe gari ambalo walikuwa wamepanda la kukuteka wewe, ya kupeleka kwenye gereza, ya kupeleka kwenye gereza, ya kupeleka kwenye kaburi. Yani wamekuwa mateka, hakuna wakae. Lakini kuna mtumishi wa Mungu, Mungu amemtuma kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu wametazama kwenye Jehova Jireh TV, wamekuwa mateka kwa muda mrefu, wamepanda gari ambayo sio hatima yako. Mungu hatima yake imekuwa eleweki, hata uone kesho yako hakuna mwanga kabisa, uko gizani, hujui kwa kutokea. Kumbe amepanda gari, wamekuwekea tinted, hata huwezi kuchungulia nje kwamba uko wapi, huwezi kuchungulia kujua kwamba uko kwenye barabara sahihi. Gari lako wameweka tinted, mashetani ameweka tinted kwa kiasi kwamba huoni chochote. Hata kama tinted unaweza kuona nje ukiwa ndani, lakini yako hata huoni nje. Huoni nje kabisa. Wamekuwekea tinted. Tinted zingine unaona nje, lakini wewe wamekuweka huwezi kuona. Uko kwenye giza, wamekufungia kwenye chumba. Uko kwenye shimo. Hakuna hata nakusikia, sauti yake isikiki. Wamekuchelewesha, lakini asubuhi ya leo Bwana ana mipango mizuri juu yako. Hata kama watakuchelewesha, najua utafika tu. Watakupandisha magari mabovu, lakini Mungu akiwa na wewe, Mungu ataingilia kati, utafika tu. Wamekupandisha magari mabovu, wamepindisha kesho yako. Kesho yake imepinda, kesho yake imepinda, hata uoni mbele. Kesho yake imetiwa giza, hatima yake imetiwa giza, hata hujui cha kufanya, hujui kama uko kwenye you know whether you're on the right track or on the wrong track. Isaya anasema kwamba watu hawa wameibiwa na kutekwa, wameiba hatima yako, wameiba kesho yako, wanatumia kesho yako, wanatumia gari lako la hatima, wameteka gari lako, wamekuwa mateka, wamekufungia sehemu. Kuna mtu anatumia nafasi zako, kuna mtu anatumia nafasi yako. Yaani siku inaisha hivi, wao hamna chochote, kumbe amekuwa mateka. Ona wote uko kwenye mapango, ona wote uko kwenye mapango, ona wote uko polini, ona wote unatembea mwendo mrefu, lakini unaamka ufiki popote. Kumbe hatima yako, gari la hatima yako limeshatekwa. Ona wote unatembea, kila ukitembea unazunguka, lakini hujui kwa kutokea. Unazunguka tu, unazunguka tu. Hamna, unaota unatembea lakini hufiki mwisho. Unaota unatembea, unazunguka, unazunguka, unashtuka kwenye usingizi, hujafika hata popote. Unaota unatembea peku. Unaenda unatembea nyayo za miguu yako imeshachukuliwa. Kumbe mafuta ya miguu yako, ya mafuta ya gari lako imeshachukuliwa, imeshachukuliwa. Huwezi kufika popote. Ona hata umekwama kwenye matope, kumbe ameshakuwa mateka.
Gari ya hatima yako limeshatekwa. Wameingiza gia zozote, lakini wamekwamia papo. Wamekuwa mateka. Usiku wamenasa nafsi yake imenaswa kwa hayo matope, nafsi yake imenaswa kwenye hiyo msitu, nafsi yake imenaswa kwenye hiyo pango, nafsi yake imenaswa imetupwa kwenye on the grave, kwenye makaburi. Mata uko makaburini, kumbe nafsi yako yuko huko. Yaani shetani ameteka kesho yako kwa kiasi kwamba amejiua kabisa. Ndio maana kwa makaburi hakuna uzima, makaburi ni wafu. Gari lako limekuwa bovu kabisa, yaani hata hakuna uhai ndani yake, hakuna mafuta ndani ya hilo gari. Hata ukiweka hivi betri imekufa kabisa. Even if you boost it, it cannot be boosted. Betri imekufa kabisa ya maisha yako. Betri imekufa, hata tukichaji, hata tukibaisha tuweke maji kwenye betri hamna. Maisha yako yamekufa. Una watu na wewe watu wanaendesha gari alafu brake hazifanyi kazi, jua kwamba hatima yake imetekwa. Unaota gari yani unajaribu kuwasha aliwaki, hatima yake imetekwa. Bwana Yesu aingilie kati. Wanataka kuchelewesha, wamekuchelewesha. By the mere fact, give your life to Jesus. Mupe Bwana Yesu maisha yako, awe mwokozi wa maisha yako kamilifu kabisa. Akiwa mwokozi wa maisha yako, yani hayo magari mabovu utayatambua, hayo magari mabovu utayatambua, hayo magari ambayo yanaenda, wanaingia kumbe yanaenda kukuteka, yanaenda kuteka hatima yako, utatambua tu. Kwani Musa jana alituambia kwamba mtu anaweza kutuma kwenye maisha yako, unaona kwamba ana vigezo vyote, kumbe amekuja kukuhamisha. Mungu akupe macho. Ndio maana jana alikuwa anafundisha macho, akupe macho ya kugundua. However much something may look good before you, it's not good. It may not be good for your destiny. Kinaweza kuonekana kizuri sana, kumbe kimekuja kuua hatima yako, kumbe kimekuja kukwamisha hatima yako. Mwambie Bwana, nakata mawasiliano na kila chombo na kila mtu ambao ametuma kuua hatima yangu na Ibilisi, ambaye ametuma kuua kuniondoa kwenye barabara ya kuendea hatima yangu, kuniondoa kwenye mtazamo wako. Lord Jesus, we pray for direction. Tunaomba mwongozo Bwana, tunaomba mwongozo Bwana, tunaomba mwongozo Bwana, tunaomba mwongozo Bwana, tunaomba, tunarudi kwako. Tumekosea Bwana, wenyewe tumepanda magari mabovu kwa sababu ya dhambi zetu Bwana. Wengine tumepanda magari mabovu kwa sababu ya dhambi zetu. Wengine tumwambie Bwana, narudi kwako. Bwana, nakuja kwako kwa sababu uliniumba wewe, na gari ya kufikisha hatima yangu onalo wewe Bwana. Narudi kwako asubuhi ya leo Bwana. Naomba nisamehe makosa yangu Bwana. Naomba niwafutie madhambi zangu. The way it is east and west they are far. Lord Jesus, may my sins be far from me, God, so that I can come back on the right track, Lord Jesus. I need to go back to the right track. Dhambi zimeniondoa kwenye the right track. Zimeondoa kwenye gari sahihi la kunifikisha kwa hatima yangu. Dhambi zimeondoa Bwana, kwa sababu wewe Bwana ukae kwenye uchafu, na shetani amepata mpanyo wa kuingia kwenye maisha yangu kwa kuniweka kwenye gari lake, bali imenikwamisha, bali imenichelewesha, bali imenifanya nikae kwenye giza, nisione siku yangu itaendaje, nikose, niwe mtu wa kukosa, niwe mtu wa kulalamika, niwe mtu wa manunguniko, niwe mtu ambaye amekuwa mateka. Bwana Yesu, naomba ufute dhambi, nakuja mbele zako. Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Forgive me my sins, Lord, because I put myself off the track by committing sin. By committing sin, Lord. I confess my sins today, God. Forgive me, Lord Jesus. Put me back on the right track, Lord. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Uniweke tena kwenye gari sahihi. Tuma malaika zako Bwana.
Tumia ishara Bwana. Mekosha ishara kwenye maisha yangu kwa sababu ya zinaa. Mekosha ishara Bwana kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya usengenyaji, kwa sababu ya uwizi, kwa sababu maabudu miungu mingine, maabudu mizimu Bwana, mefanya matambiko, maabudu miungu mingine, maabudu miungu mingine, maabudu mizimu. Yesu, na kuniondoa kwenye gari lako sahihi, la kunipeleka kwenye hatima yangu Bwana. Bwana, wewe ni Mungu mwenye wivu Bwana. Mungu mwenye wivu Bwana. Hasira yako ikiwa juu yangu Bwana, ni laana tu utatembea Bwana. Niondoe laana hii Bwana. Government ya gari la laana. Gari natembea gari laana, la laana Bwana. Siwezi kufika popote kwa sababu juu yangu kuna laana Bwana. Yesu, nakuhitaji asubuhi ya leo. Nakuhitaji asubuhi ya leo Bwana. Kila gari laana ambayo umepanda, yani sione baraka kwenye siku yangu, naliua na kulibomoa kwa jina la Yesu. Nalivunja vunja Bwana. Kumbe ni gari ya kunichelewesha. Kumbe ni gari hata nikipiga honi barabarani hawanisikii. Hawezi kuondoka barabarani kwa sababu ni gari laana. Kipiga honi, wana hoot. They don't hear me, God. When I put on lights, my lights cannot work. The indicators cannot work to indicate where I'm going. The indicators cannot work to show where I'm going. Indicators haionyeshi kokote kwa mnaelekea. Haionyeshi kokote. Bwana, gari nimepata gari bovu. Na kuhitaji Bwana Yesu aingilie kati. Naomba nisamehe makosa yangu Bwana. Nakuja kwako Bwana kwa moyo mnyenyekevu Bwana. Nakuja kwako Bwana. Ni wa Bwana Yesu. Mama, wazazi wangu wamefanya maovu. Babu zangu wamefanya maovu. Ndio maana niko kwenye gari lao. Boli bovu Bwana, na mimi sina mwelekeo kama wao. Bwana Yesu niokoe Bwana. Niokoe Bwana asubuhi ya leo. Na kuhitaji uingilie kati. Nafanya kazi ambayo nafanya, kumbe kazi sio ya hatima yangu. Bwana Yesu nipe kazi ambayo ya hatima yangu. Bwana Yesu nipe kazi ya hatima yangu. Nipe biashara ya hatima yangu. Nafanya kazi ambayo sio ya kwangu. Bwana Yesu naomba nipe kazi ya kwangu. Mwambie Bwana akupe kazi yako. Hiyo kazi unafanya, ona amani nayo. Kumbe si kazi yako. Wamekupa gari bovu. Yaani ona amani kabisa. Ona amani na hiyo kazi. Ona amani na hiyo biashara. Unafanya tu mradi kwamba upate chakula, umpate ya kula, umpate ya kuishi. Lakini ona amani. Ukiona una amani, jua kwamba hiyo kazi si ya kwako. However much the kazi inaweza kuwa ndogo, hata nakupa kipato kidogo, lakini una amani. Jua kwamba Mungu anaenda kuongeza. Mungu anaweza kufanya kazi, anakupa hela kweli kweli, lakini una amani. Anakuingiza hela kweli kweli. Biashara na unafanya biashara nzuri, anaingiza hela nyingi sana, lakini unaona kila ukifanya kazi unaona ana amani kabisa. Ukifanya biashara ona amani kabisa. Jua kwamba hata kama inakuingiza hela kiasi gani, lakini kama ni upande wa pili, hiyo is not your destiny. Kazi yako ni kuua. Unapata hela unaua kwa kuua watu. Unapata hela kwa kuupota. Yaani we mwenyewe unajua kabisa hii inafanya. I just need money, but it's not the right place. It's not the right vehicle for me. It's not the right business. Just know you're in the wrong car. Utafika popote. Huwezi kufikia hatima yako hata kidogo. Hiyo gari umepanda, huwezi kufikia hatima yako kidogo. Huwezi kufikia hatima yako kwa sababu kitu unafanya unajua sio. Huwezi kufika hatima yako. Hata kama unaingiza, hata kama umejenga kwa kuua watu, kwa kuuza watu, hiyo gari litazima. Litazima kwa siku moja tu. Sio gari sahihi. Badilika, rudi kwa Yesu. Rudi kwa Bwana muumbaji wako, akupe gari sahihi. Hata kama mwendo utakuwa mdogo, lakini utafika tu. Hata kama mwendo utakuwa mdogo, utafika tu. Hata kama kuna sehemu utakwama, ndio kwenye maisha kuna milima na mibonde. Unaweza kuwa kwenye mabonde saizi, unataka kuinuka, uko kwenye bonde, hujui kwa mbele yako kuna mlima, lakini by the mere fact you are in the right vehicle. Kama uko kwenye gari sahihi, hata kama uko kwenye bonde, hata kama unapitia uvuli wa mauti, kama Daudi anasema, lazima utatoka pale, utainuka pale, utapanda mlima ule, utafika kwenye hatima yako. Toka kwenye gari ambayo sio sahihi. Toka kwenye gari ambayo sio sahihi. Mungu amekuandikia vitu vyako.
Kila mtu Mungu amemwandikia cha kwake. Mungu amekuandikia hatima yako. Umeenda tu wewe unataka kufuata vitu haraka haraka, ndio maana umeua kwa sababu unataka kutajirika haraka. Ndio maana watoto wako umewapoteza, umetoa kafara kwa sababu ndugu zako umetoa kafara. Hilo gari mbovu huwezi kufika mbinguni, oyandi. Sio gari la kupeleka mbinguni hilo. Sio gari la kupeleka mbinguni. Hauwezi kufikia hatima yako. Hauwezi. Wewe unakosa amani kwenye nyumba la kifahari ambayo umejenga wewe, wakati unajua kwamba hilo gari la kifahari ambayo unalo, hiyo nyumba ya kifahari ambayo unalo, kumbe umemwaga damu za watu. Rudi, hiyo gari ambayo umepanda sio, haiwezi kufikisha popote, itakuja kuzima siku moja. Tumeona wengi sana wamepanda utajiri haraka haraka, lakini kila kitu kimezima zu na kukwama pale walipo. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa tena na tena, ni Mungu wa tena na tena. Anakuita kupitia Jehova Jireh, sauti ya Jehova Jireh TV, anakuita urudi kwake. Unaweza kuona kama unacheleweshwa, unaweza kuona kama kesho yake imepindishwa. Kumbe wachawi wamepindisha kesho yako, wamepindisha hatima yako, hata uone mbele. Wachawi wamepindisha kabisa, hata uone kwa kutokea. Hujui kama uko kwenye unaona kona, unaona kama umefika, kumbe hujafika. Wachawi wamekupindisha, wamekufanyia vitu vya ajabu. Wachawi wamekuchelewesha, mizimu imekuchelewesha, wewe mwenyewe umejichelewesha kwa kufanya vitu kwa ambazo unajua kwamba hivi vitu sio, lakini unazidi kuving'ang'ania. Mungu amekuonyesha ishara zote kuonyesha kwamba hapa sio, lakini bado unang'ang'ania. Mungu amesema na wewe, lakini usikii. Biblia inasema kwamba kama utasikia sauti ya Mungu Bwana Mungu wako na kutenda na kufuata maelekezo ambayo anakuambia kwa bidii, hizi baraka zitakujia. Baraka ni hatima yako. Sikiza sauti ya Mungu kwa makini. Sikiza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasemaje? Sauti ya Mungu ni maelekezo yako. Mungu amekuwa anasema na wewe kwa kukosesha amani kwa kitu ambacho unafanya kwamba sio. Ni sauti ya Mungu kwa kukosesha amani kwamba kusema kwamba kitu unafanya sio. Kuna wengine shetani amewachelewesha. Waliona hatima zao kubwa. Yaani wakifikiria hatima zao mapema, shetani atalia. Shetani alipoona kwamba hao watu, kwenye Biblia kuna watu kadhaa kadhaa. Shetani alipoona kwamba wakifika hatima zao mapema itakuwa shida kwao, aliwasherewesha, lakini walifika. Na wewe umeweza kuwa umesherewesha na shetani, lakini by the effect umempa Yesu maisha yako kwa ukamilifu. Umesimama kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo ngomeni. Umesimama na madhabahu ambayo yanaendeshwa na kuona Mwalimu Richard Mwacha. Nataka nikwambie, nataka nikuhakikishie kwamba utafika tu. Utafika tu. Time may not be right now, but you reach. You reach where you're going. Shetani amekufanya ufanye vikazi ambavyo havieleweki, kumbe anakuchelewesha. Amekufanya kwamba ambatana na watu ambao sio sahihi, kumbe anakuchelewesha. Kuna magari yanaweza kuwa yameonekana mabovu kwenye maisha yako, lakini kuna magari yanaweza kuwa, kuna magari unaweza kupanda, kumbe yanakupeleka kwenye hatima yako. Ulikuwa umechelewa kwa muda mrefu, wamekushia kwenye muda mrefu, lakini kuna gari ambayo unapaswa kupanda ya kufikisha kwenye hatima yako. Kama unataka kujua kusudi la Mungu ndani yako, mrudie Bwana Yesu. Kama unataka kujua kusudi ya Mungu, kama unataka kujua kusudi la Mungu, mrudie Bwana Yesu. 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 Rudi kwake. Tumeona watumishi wa Mungu kadhaa kadhaa, kesho yao ilikuwa imepindwa. Walikuwa wamepanda magari mabovu, lakini Yesu aliingilia kati. Kwa mfano tunaona mfano wa Rahab. Rahab alikuwa amepanda gari mbovu la kahaba, alikuwa kahaba, lakini gari lake, kumbe gari lake Lililetwa na wale the spies, wana wa Israeli wakati wanaingia kwenye nchi ya ahadi. Yoshua alituma waende wakapeleleze ile nchi pale, ule mji wa Yeriko, waende wakapeleleze. Sasa wale wapelelezi, Rahab alipoonyesha ukarimu, kumbe ule ukarimu wake ilikuwa gari lake la kumfikisha kwenye hatima lake, kumuondoa kwenye gari bovu la kahaba na kumpeleka kwenye hatima yake. Ukarimu wake lilikuwa gari lake la kumpeleka kwenye hatima yake. Ukarimu wake ilikuwa ni gari la kumpeleka kwenye hatima yake. Tenda wema. Huo wema unafanya hata kama watu hawakukumbuki, ni gari la kupeleka kwenye hatima yako. Najua umeweza kutenda wema kwa watu. Tenda wema, we endelea na safari yako. Tenda wema, endelea na safari yako. Wema wa Rahab ambao alikuwa gari lake la kumfikisha kwenye hatima yake. Shetani alikuwa amemchelewesha, amepindisha kona lake. Amepindisha wema wake, Mungu alimuona. Wema wake Rahab, Mungu alimuona. Anasema pana, wewe ulikuwa umepanda gari la kahaba, la kahaba wa usharati. Yaani hilo gari sio na kutumia malaika. Kumbe wale wapelelezi walikuwa malaika, walikuwa malaika wa Mungu kwa Rahab. Walikuwa muda wake wa kumuokoa, ulikuwa muda wa wokovu wake. Mungu anaweza kutuma watu kwako bila kujua kwamba ni hao ambao wamebeba gari lako la hatima, ambao wamekuja kukupa funguo zako za kuingia kwenye gari lako la hatima, hatima yako. Rahab anaonyesha ukarimu kwa wale watu. Rahab anaonyesha ukarimu kwa wale watu. Anaonyesha ukarimu kabisa. Kumbe ni gari lake. Wamekuja kumpa funguo kuingia kwenye gari lake la kumpeleka kwenye hatima yake. Walimchelewesha. Shetani alimchelewesha na sijui wewe wamekuchelewesha wapi. Wameonekana wewe kahaba, si wewe si kahaba. Mungu hajakuandikia hivyo. Yaani Mungu, na jana tulisema kwamba Mungu anaita wale ambao CV yao sio, hawana CV na kuwatengeneza CV. Mungu anatengeneza CV ya Rahab. Alikuwa na CV nzuri, lakini Mungu anametengeneza CV yake, na tumeona Rahab anakuwa mama wa Boazi. Rahab anakuwa mama wa Boazi. Boazi akamzaa Obed. Obed akamzaa Jese. Jese akamzaa Daudi. Ukoo wa Yesu. Rahab, Mungu anampa gari la kumweka kwenye ukoo wa Yesu. Gari la kumfikisha kwenye ukoo wa Yesu. Gari kwa kumpeleka kwenye nuru. Sijui wewe wamekuweka wapi. Sijui wamekupa gari lipi bovu. Lakini leo Mungu tunaenda kuita gari lako kokote ambalo limekwamishwa na shetani lije mapema mapema. Kokote ambalo limekwamisha na shetani lije mapema. Aachilie kwa jina la Yesu. Ile gari lako lifike. Ile gari lako lifike. Akuachie mapema ile gari lako lifike. Tunaona mtumishi Daudi. Daudi alikuwa mfunga kondoo, mchungaji. Alikuwa mchungaji, anachunga kondoo za baba yake. Lakini gari lake la kumfikisha kwenye hatima yake ni udadisi. Ilikuwa udadisi. Siku moja alikuwa anachunga, baba yake anamwambia, ndugu zako wanafanya nini? Ndugu zako wako kwenye vita. Wako kwenye vita, naomba wapelekee chakula. Sasa alipofika pale, he had a curiosity, I think kwa Kiswahili ni udadisi kama sijakosea. Curiosity. He was curious to know who is this person? Who is this Goliath? Who is this Goliath? Who is this Goliath who is trying to destroy these people, directed of God? Anatukana jina la Mungu. Huyo ni Goliath ni nani? Alikuwa, he was so curious. Sasa ule udadisi wake kumbe alikuwa ni gari lake la kumpeleka kwenye hatima yake. The curiosity of David, it was the vehicle of him Take him to his destiny. Yele udadisi ule. Asema, who is this person? Huyo Goliath ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani atukane jina la Bwana hivi? Atukane watu wa Mungu hivi? Ni nani? Watu walikuwa hawajui. Yaani walikuwa wakaona katoto kadogo kale. Biblia inasema kwamba wale wasomaji wa Biblia, wale waandishi na wale wasomaji wa Biblia ambao those who analyze the Bible wanasema Daudi alikuwa kama miaka 17 hivi, 18 hivi. 17, 18 hapo. Kwa mtoto mdogo, hajaenda shule. Yeye kazi yake kuchunga kondoo za baba yake, mifugo ya baba yake. Wale wakaka zake ambao wanaona kwamba wanafaa, warefu, wazuri, ambao wanaenda kwenye vita. Alipofika pale, udadisi asema hapana, haiwezekani. Kumbe ile Mungu amempa ule moyo, unampeka kwenye hatima yake. Gari ambalo anampeka kwenye hatima yake. The battlefield. Yale mapambano ambayo yalikuwa anampeleka Daudi kwenye hatima yake. Ilikuwa gari ya kupeleka kwenye hatima yake. Ilikuwa gari ya kupeleka kwenye hatima yake Daudi. Goliath ule ule ilikuwa his promotion. Ilikuwa promotion yake, ilikuwa kumpandisha cheo. Goliath ilikuwa kumpandisha cheo. Vile vita vilikuwa hivyo vya kumpandisha cheo Daudi, ya kumfanya ajulikane, ya kumfanya ajulikane. Jiwe lile moja ambalo alikuwa nalo, jiwe yale majiwe matano, jiwe moja tu lilimfanya ajulikane. Unaweza kuwa na kipawa kimoja tu, huduma moja tu ya kufanya ujulikane kwa watu, service moja tu ya kufanya ujulikane kwa Daudi. Anakota jiwe moja tu ambalo lilitengeneza njia ya yeye kujulikana, ya yeye kuendea kwenye hatima yake, pamoja na vita vyote. Lakini hatima yake ilikuwa imejaa vita, lakini ni hiyo hiyo. Kuna hatima za watu wengine zimejaa vita, lakini ni hiyo hatima yako. Unaweza kuona maisha yako yamejaa vita, kumbe hiyo gari umepanda ni hiyo sawa. Wewe Mungu amekuweka kuwa mpiganaji. Ni hatima yako, ni gari hatima yako. Kila vita vikija unashinda. Jua kwamba hata vita vikija unashinda, jua ni kwamba ni hatima yako. Hujai vita vinakuja vingi, lakini unashinda. Ni hatima yako. Daudi alikuwa kwenye vita, sijui anapitia vita gani, lakini endelea kuwa na udadisi kama Daudi, kwamba wasema hapana, hii hata kama vita vimekuja, lakini nitapita tu. Ejalishe vita vikubwa kiasi gani, ejalishe Goliath mkubwa kiasi gani, mimi ejalishe mavazi ya aina gani, lazima nitapita tu. Hapa mimi nitapigana, nitapita tu. Unakuwa mtu wa vita, utafika tu. Biblia inasema kila vita unapigana, unashinda, unakuwa become a victor. Every battle become a victor. Every battle you come out victorious. Just know that is your vehicle to your destiny. Kila vita unapigana unashinda. Hiyo ni gari la hatima yako, utafika tu. Hata kama utakutana na Wafilisti, utafika, utakutana na Wafilisti kama Goliath, utafika tu. Utakutana na Waamaleki, utafika tu. Utakutana na Moabu, Wahiti, utafika tu. Wana wa Israeli, yani safari yao kufika Kanaani. Kanaani ilikuwa ya vita tu. Hata bado wamefika kwenye ile mji wa Yeriko, wanakuta ukuta, watu wanapigana tu, lakini wamefika, lakini ikibidi wapigane waingie. Ikibidi wapigane waingie. Yaani kuna watu wengine mpaka apigane aingie, afike kwenye kitu chake. Kuna wengine Mungu ameweka mpaka wapigane. Vita divine battles. It is divine battles. God is with you. Bwana ni Bwana wa vita. Mungu anakuwa na wewe. Mungu alikuwa na Daudi. Na wewe umepigana mangapi? Mangapi amekuja mbele zako? Umepigana unashinda. Kila ukishinda ni promotion. Kila ukishinda ni promotion. Unaenda kwenye daraja lingine. Kila daraja ina kila daraja ina mitihani yake. Kama mtoto wa shule, kila daraja ina mtihani yake. Kila darasa lina mtihani yake. Kabla hujaenda kwenye darasa lingine, mtoto wa shule naye anakuwa kwenye vita, kwa sababu kabla hujaenda kwenye darasa lingine lazima ufanye mitihani.
Lazima ufanye mitihani. Alafu au faulu. Ukifaulu ndio unaenda kwenye daraja. Si kwamba kwa kutesa. Hiyo masomo si kwamba kwa kutesa, lakini unakuwa unaongezeka, unaongezeka kimaarifa, unaongezeka, unaongezeka kila unapata maarifa, unafunguliwa macho kwamba hichi kimefanyika hivi. Kuna mtoto, mitihani si ya kuua. Na wewe kama mtoto wa Yesu, hiyo mitihani unapitia, kila mtihani ukija mbele zako unafaulu na kuwa promoted, kuenda kwenye darasa lingine, kuenda kwenye daraja lingine, kuenda kwenye mwaka mwingine. Yani by the mere fact kwamba unafaulu, that is your place. Kwamba unafaulu ni hiyo gari lako. Unafaulu kila ukiwa unafaulu ni uko kwenye gari sahihi. You're on the right track. Keep the right track. Usitoe, usipangue gia ovyo ovyo. Endesha taratibu, utafika tu. Daudi anafika kwa kutumia gari ya vita, kwa kuwa udadisi, curiosity, it was his vehicle. Hilo gari alipopanda, curiosity, udadisi ndio limfanya afike pale. Yusufu, yuko mifano mbalimbali. Tunakutana na Yusufu. Yusufu gari lake la kumfikisha hatima yake yalikuwa ndugu zake, wivu na hatred and jealousness. It was the vehicle for Joseph to reach his destiny. Wivu wa ndugu zake na kwamba wampendi, ilikuwa kwamba ni gari lake ambalo lilikuwa limempeleka kwenye hatima yake. Unajua hatima ya Yusufu. Unajua kuna vitu vingine vinaweza kutokea, kumbe Mungu ametengeneza hatima yako, vikufikisha kwenye hatima yako. Wivu ule wa ndugu zake ulimfanya afike kwenye hatima yake. Kama wa ndugu zake wivu usingejaa na kwamba wampendi, Yusufu asingefika hatima yake, lakini ilikuwa gari la kumfikisha kwenye hatima yake. Gari la Yusufu lilikuwa wivu. Watu wanaweza wakuchukie, kumbe ni hatima yako. Wamekufanya wakuchukie ili usimame peke yako, ufike uende peke yako, mwendo upige peke yako, ufike. Au watu ambao wanakuchukia, labda wanakuchukia, labda wanakuchukia, ile Mungu anaondoa kwenye maisha yako ili ufike peke yako. Kuna watu wengine ukiwa nao hawezi kufikisha, wanakuchelewesha. Mungu ameondoa huyo mtu kwenye maisha yako, usilalamike, ila alikuwa hawezi kufikisha popote. Anaweza kuwa rafiki ambaye alikuwa na rafiki mzuri sana, kuna jambo limetengenezwa, ameondoka kwenye maisha yako, unalalamika, kumbe Mungu amemuondoa huyo mtu kwenye maisha yako ili ufike kwenye hatima yako. Unaweza kuwa unasema kwamba huyo mwanamume simuelewi, kwamba mimi naona kwamba ni bora nimpe talaka. Mungu is creating, anajaribu kucreate hiyo talaka au kumtengane, kwa sababu alikuwa na hawezi kufika na kwa hatima na hawezi kupeleka kwenye hatima yako. Mungu amemuondoa ili ufike kwenye hatima yako. Unaweza kusema this is my fiancé, this is my fiancé, paka amenilipia na mahali, lakini sasa mbona mambo yameharibika hapo ghafla? Yaani tumekuwepo huku tunajua kitu. Yani mambo yameharibika ghafla. Ameniahidi mpaka amefika kwa wazazi, mpaka ndugu zangu amemuona. Unalalamika. Usilalamike. Mungu ana mambo mazuri juu yako. Kama ni yeye atakuwa tu, kama si yeye hata Mungu, hata kama amekufanyia vitu vizuri kiasi gani, hata kama si yeye, Mungu atamuondoa. Akimuondoa, anajaribu kuonyesha kwamba huyo mtu hakufikishi popote. Sio saizi yako ambaye atakufikisha kwenye hatima yako. Usilalamike, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Unaweza kulalamika, huwezi kuamini. Mary Magdalene, yeye gari lake la kumfikisha kwa hatima yake yalikuwa mapepo. Yalikuwa mapepo. Mapepo ambayo yalimfikisha kwenye hatima yake, huwezi kuamini. Mungu muache Mungu aite Mungu. Njia zake hazichunguziki. Mary Magdalene, gari lake la nani? Gari lake la kumpeleka kwenye hatima yake lilikuwa mapepo.
Yesu anakutana naye kwa sababu ya mapepo ambayo alikuwa naye, mapepo 7. Sasa kwa njia ya ukombozi ndivyo ni gari mpeleka hilo gari la mapepo ambalo limekutanisha na Yesu kufika kwenye hatima yake. Unaweza kuwa magonjwa ambayo unapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kupeleka kwenye hatima yako. Usilalamike. Magonjwa ambayo unapitia inaweza kuwa yanakupeleka kwenye hatima yako. Ni gari la kupeleka kwenye hatima yako. Matatizo unapitia, ugumu unapitia leo ni yani hao watoto ambao wanaona wamekuwa shida kwenye maisha yako, hiyo ni hatima, ni gari la kupeleka kwenye hatima yako. Yes, weka na Mungu, Mungu akupe maelekezo. Usikie sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Inaweza kuwa gari lako Mary Magdalene, mapepo lilikuwa gari lake la kumpeleka kwenye hatima yake. Mapepo yale 7 alipotoka, kwa sababu alikutana na Yesu, kwa sababu alikuwa na mapepo, amepigana na mapepo. Wewe unakutana na Yesu kwa lipi? Hilo ambalo limekufanya kukutana na Yesu, hiyo gari lako bali kweli sijui umekutana na Yesu, watu wamekuchukia, ndoa imekushindikana, magonjwa sugu, watoto hawaeleweki. Hilo ambalo ni gari lako la kufisha kwenye hatima yako. Mary Magdalene, mapepo. Kwamba mapepo kumbe na kazi yake kwa pande mwingine. Asingekuwa na mapepo, asingejua, angechelewa kufika kwenye hatima yake. Na alipogundua ile gari, alipopanda lile gari, yale mapepo alipoondolewa, mbona amemfikisha sasa pale kwa Yesu, wamemfikisha kwa Yesu. Alipofika kwenye hatima yake, mambo yake yalianza kunyoka. Ni Mary Magdalene alikuwa ni mwanamke wa kwanza kumuona Yesu wakati amefufuka. Kristo wakati amefufuka. Can you imagine? Huyo Mary Magdalene huyo huyo ambaye alimpaka mafuta Yesu ya ufufuo. Ndio maana alikuwa wa kwanza kumuona wakati amefufuka. Sijui anapitia nini asubuhi ya leo, lakini najua kwamba wewe Bwana tazama asubuhi ya leo, kuna kitu hatima yako yuko kwa Mungu. Mungu maana anajua hatima yako. Mungu maana anajua gari lako la hatima. Saa hizi tuko kwenye ujenzi hapa Ngomeni. Mrudie Bwana Yesu kupitia ujenzi ambao unaendelea, ili Mungu afungue masikio yako, ili Mungu aongee na wewe, ili Mungu ashuke kwenye ojio na oende wapi, ojio shike wapi, ojui gari gani la kupanda, ojui gari gani liko sahihi, ojui cha kufanya. Uko kwenye dunia tupu, uko unaenda unaonekana mtupu, unaonekana you just empty, you don't know what to do, umechanganyikiwa, uko kwenye hali ya kuchanganyikiwa, hujui gari lipi ambayo iko sawa, hujui kama gari hata ambayo imepanda leo hii ya siku ya leo kama liko sawa. Na mwambie Bwana, nakuja kwako. Namaanisha Nuhu alipotoka kwenye safina alikuwa ameishia pale. Safina ilikuwa imeisha kwenye mlima Ararat. Yaani sasa anajua sasa, sawa Mungu amenifikisha hapa, lakini naenda kupanda gari lipi tena? Naelekea wapi? Naelekea wapi mimi? Bwana, naelekea wapi? Mungu, niko kwenye mizoga tu, niko kwenye harufu ya mizoga tu. Mungu, naelekea wapi? Nuhu anagundua kwamba yani gari lako la ajui gari lipi la kumfikisha kwenye hatima yake. Amefika duniani, ajui gari lake liko wapi la kupanda ili afike kwenye hatima yake ya duniani. Mungu amemrudisha tena, amemtoa kwenye safina tena. Gari safina imetoka kwenye mlima Ararat mwezi wa 7 kama huu, mwezi wa 7 kama huu. Ajui anaenda wapi, ajui kutoka hapo gari lipi anapanda, anapanda chombo gani, anapanda chombo gani aelekee kwenye hatima yake tena. Najua yote yametokea kwa sababu ya Mungu. Anasema hapana, haiwezekani. Mimi ngoja nimwite Bwana, ngoja nimwite Yesu animpe gari, anionyeshe gari lipi bwana napaswa kupanda. Ngoja nimwite Bwana. Nuhu anajenga madhabahu. Kitu cha kwanza alipotoka pale, kwa sababu ametoka kwenye ile gari limemfikisha pale, lakini sio, amerudi kwenye dunia, dunia ambayo haina chochote, dunia ambayo mizoga tu, kila mahali hakueleweki, ni maji matope, kueleweki kabisa. Yaani hata akisema ngichukua gari litakwama kwenye haya matope, kichukua gari labda linaenda kuzimu. Yaani anasema hapana. Sasa sawa, Mungu alisema kwamba nitengeneze safina, meitengeneza, lakini sasa metua kwenye safina, nielekee wapi? Nuhu anagundua kwamba kupata mwelekeo ikibidi amjengee Bwana. Na Mungu alishuka.
na kupa mwelekeo. Na Mungu alishuka kupa maelekezo. Wewe sijui uko wapi. Mjengee Bwana. Tuko leo ni siku ya partnership. Leo tuna ibada ya partnership hapa Ngomeni. Njoo Ngomeni. Njoo jenge madhabahu ya Bwana. Umekuwa umejenga vitu vyako, umekosa amani. Umekuwa umejenga vitu vyako, hujasikia sauti ya Bwana. Najua kwamba ukimjengea Bwana, sauti ya Mungu utaisikia. Mungu atakupa gari sahihi. Gari lako litatua funguo zako. Kuna mtu amekabidhi funguo zako za gari lako. Kuna mtu amekabidhiwa funguo za gari lako, bali nakupeleka kwenye hatima yako. Kwa kumjengea Bwana hizo funguo, hiyo mtu ambaye amekabidhi kwa na Mwalimu Sarusha Mwacha atakabidhi hizo funguo, utaenda kuendesha gari lako mbali na kupeleka kwenye hatima yako. Unaweza kujiendesha mwenyewe, atakupa malaika wa kuendesha wewe kufika kwenye hatima yako. Mjengee Bwana. Nuhu anatoka kwenye safina, alisema no, asijui naelekea wapi, sijui niguse wapi. Sasa saizi what next? Yes, I've come out of the ark. What next? Bwana Yesu, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu atendaye maajabu. Siku ya leo tunaikabidhi mkononi mwako Bwana. Tunaomba gari ambayo sawa kwa maisha yetu Bwana. Kila gari ambayo shetani ameandaa kwa siku ya leo ili kutukwamisha kwenye siku ya leo, tunalivunja na kulibomoa, tunaharibu kwa jina la Yesu. Hizo indicator ambayo ameweka zili tupeleke kwenye upande ambao sio, tunazing'oa kwa jina la Yesu. Hiyo indicator ambayo ameweka kwenye siku ya leo kuindicate sehemu tunaenda, kumbe sio sehemu sahihi. Tunang'oa hizo indicator, tunang'oa hayo mataa kwa jina la Yesu na kupachika mataa ya Roho Mtakatifu ambayo yatatuongoza kuelekea kwenye hatima zetu. Tunang'oa hayo mataa, tunang'oa hayo mataa, indicator zote tunazing'oa kwa jina la Yesu. Hiyo double hazard ambayo ameweka kwamba double hazard ambayo alikuwa ameng'oa, kumbe tunapaswa kwenda direct. Hizo double hazard ambayo amezing'oa kwenye gari letu, kumbe tunahitaji kwenda direct. Kumbe yeye ametokea indicator za kwenda kushoto, za kwenda kulia, oh God Almighty, tunazing'oa. Yesu, tunakuhitaji, ingilia kati. Leo ni siku ambayo ametengeneza sisi ili tujue gari gani ambayo tunapanda leo. Bwana Yesu, huyo mtu ambaye hajui anapanda gari gani bana, mtazama. Njoo mjengee Bwana. Mungu akupe roho ya ujenzi. Ile uwe kama Nuhu alipomjengea Bwana, Mungu alipoa mwelekeo na kumpa gari ingine ambayo inamfikisha kwenye hatima yake. Yesu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Kila gari mbovu, kila chombo, iwe boti, iwe gari, iwe baiskeli, iwe lori lipo limetengenezwa kutupeleka kwa hatima zetu, Bwana Yesu, zionekane magari yaonekane siku ya leo. Tunaamuru magari yaonekane. Uovu ambao umetendeka kwa hiyo magari tunaukunguta kwa jina la Yesu. Tunaondoa uovu wote ambao umetengeneza kwa hiyo magari, kwamba tukwame, tupate ajali, tusifike sehemu kwa wakati sahihi, tukuchelewesha kuweka mafuta ambayo sio sahihi. Bwana Yesu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Yesu. Tutengeneze magari yetu, tutengeneze magari Bwana, tutengeneze magari Bwana. Tupe ishara kwamba ni magari sahihi. Tupe ishara Bwana kwamba gari ambayo tumepanda ni magari sahihi. Tuwe na amani wakati tumepanda, tuwe na amani tumepanda Bwana. Tukiwa kwenye hilo gari tuwe na amani Bwana, na mwendo tusikwame, hata kama tukita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Bwana Yesu, tujue kwamba tuko na wewe. Hata tukipita kwenye magumu, tukipita kwenye misitu, tukipita kwenye poli, kwenye mapoli, wakati tuko kwenye yale magari, tujue kwamba Bwana Yesu tuko na wewe Bwana. Tutumie ishara Bwana, tukiwa ofisini kwetu, hizo kazi kama Bwana Yesu ni kazi ambazo za hatima yetu, Bwana Yesu atujulishe. Kama sio Bwana, utuondoe na kutuweka kwenye kazi ambazo ziko sawa, biashara ambazo ziko sawa. Kwa Bwana Yesu, au watu kama ni magari sahihi ya kutuweka kwenye hatima zetu, tupe ishara. Kama sio Bwana, waondoe kabisa, waondoe kwenye maisha yetu. The righteous cry and hear their voice. Hear our voice this morning, Lord. Hear our voice this morning, God. Hear our voice this morning, God. Bwana Yesu, tunakuhitaji. Sikia sauti zetu Bwana. Sikia sauti zetu Bwana. Sikia sauti zetu Bwana. Sikia sauti zetu Yesu. Sikia sauti zetu. Tunafunga barabara zote ambazo zitatupeleka kwenye, ambazo zitatukwamisha. Tunafunga barabara zote ambazo zitatukwamisha siku ya leo, Hizo barabara ambazo tutapata magari bado tufikisha kwenye misho, kwenye hatima yetu ya siku, tunafunga hizo barabara na kuweka vizuizi kwa hiyo ibilisi, ili arudi nyuma, sisi tupande gari sahihi, ili stop hapa, Mungu atutumie gari sahihi. Oh Lord, let our fellowship with you become greater this day, so that I can identify the right vehicle, Lord. Oh Lord, enable us to become the person you created us to be. Enable us to be the person you created us to be this day, God Almighty. We surrender ourselves completely to everything to you, God. Tunaweka mikononi mwako Bwana kila kitu. Tuweke mikononi mwako Bwana. Shetani, tunakataa kupanda magari yako. Tunakataa kupanda magari yako. Hatutapanda gari lako Shetani. Satan, we command you to leave our presence. Tunakuamuru Shetani uondoke kwenye maisha yetu na vibaraka vyako wote. Tunakuamuru uondoke. Asante Bwana. Lord Jesus, open our eyes. Tufungue macho tuone magari sahihi. Tufungue macho siku ya leo tuone magari sahihi Bwana. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Yesu kwa sababu wewe ndiye unaweza kila kitu. Asante Bwana. Kila uovu tunaukumuta kwenye magari. Kila mihuri imepigwa kwenye magari yetu kwamba tusifike, kwamba tukwame, tunaiondoa kwa damu yako Yesu. Tutafika salama na tunajua kwamba Yesu ndiye Mungu. Msikilizaji, bana kwa nasikiza kutoka tumeanza. Wamekuwa mateka. Wamekupa gari ambalo limekwamisha sehemu. Wamekuwa mateka. Njoo ngomeni. Wamesikia sauti hii. Leo kuna kadi ya partnership. Leo kuna maombi ya partnership, maombi ya ujenzi. Mungu anataka ajenge maisha. Mungu anataka akupe gari sahihi la kupanda kufika kwenye hatima yako. Njoo ngomeni. Leo kuna ibada. Ibada ambayo tunajenga ufalme wa Mungu tu. Sisi wenyewe tutajenga wenyewe. Njoo, usikose ibada ya leo. Bwana anaongoza na mtumishi wa Mungu, kwa na Mwalimu Richard Mwacha. Kwa na Mwalimu Richard Mwacha. Mungu amempa gala la mafunguo. Na funguo yako iko huku, ambayo ya gari lako ni ufungulivu wako kupitia ujenzi, kujenga ngome ya Yesu. Ufungulivu wako huko, njoo uchukue hiyo funguo. Wengi wamepata magari yao ya kuelekea kwenye hatima zao kupitia kadi ya partnership, kupitia ujenzi. Njoo, mpe Yesu maisha yako kwa kumjengea. Mpe Yesu maisha yako. Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, nayo mengine na haki yake, nayo mengine yatafuata, asema Bwana. Bwana Yesu akubariki sana. Asante kwa kuwa na mimi wakati tumeanza. Karibu sana kwenye ibada ya leo. Usikose ibada ya leo. Bwana Yesu Kristo akubariki sana.